Mahali popote ambapo utajitoa kwa bidii na kufanya kazi, utaona Mungu akikupa neema, utaona Mungu akiachilia baraka zake na matunda yataonekana. Biblia inatuambia habari za punda mwitu na inasema ya kwamba punda mwitu anatoka kwenda kufanya kazi, na sisi tu zaidi ya punda mwitu tunatakiwa kutoka kwenda kufanya kazi, na unapojikita katika kufanya kazi, neema ya Mungu inasimama pamoja nawe, ndipo unapoweza kupata mahitaji yako ya kila siku. Na muujiza mkubwa wa maisha ya mwanadamu umefungwa katika kazi. Mungu ameruhusu kazi ituzalie matunda mema. Huu ni muujiza mkubwa sana katika maisha yetu, ya kwamba tukifanya kazi tunaweza kupata ada, tukifanya kazi tunaweza kupata fedha ya chakula, tunaweza kuvaa vizuri, tunaweza kujenga kutoka katika kazi tunazozifanya. Ni neema kubwa Mungu ambayo ametupa. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 24 aya ya 5, kitabu cha Ayubu sura ya 24 aya ya 5, tunaandikiwa maneno haya: Tazama kama punda mwitu jangwani, wao hutoka kwenda kazini mwao, watafuta chakula kwa bidii, jangwa huwapa chakula cha watoto wao. Haya maneno ni mazito kidogo, kwa sababu sisi tunaacha kufanya kazi kwa sababu ya ugumu wa mambo, lakini punda mwitu anatoka kwenda kutafuta chakula, anatoka kwenda kazini kwake, anatafuta chakula mpaka cha watoto. Kitu cha ajabu ambacho napenda ukione ni kwamba jangwa linawapa chakula, jangwa linawapa chakula. Jangwa sio mahali pepesi kutafuta chakula. Kutafuta chakula jangwani kuna kuhitaji hekima nyingi, uvumilivu mwingi, nguvu kubwa. Sasa na wewe mapito ya kazi yako yana vitu vigumu vinavyotokea, ni kama jangwa unalipitia, lakini isikufanye ukate tamaa, ukavunjika moyo na kujiona ya kwamba hutaweza kufanikiwa. Jitie nguvu ndani, maana hapo ndipo Mungu ameamuru upate chakula, na neema ya Mungu imekufunika hapo. Mungu hatakuacha, haijalishi hayo magumu yaliyopo. Kama anaweza kuwalisha punda mwitu wao na watoto wao, na wewe ataweza kukulisha hapo. Kama aliruhusu mwamba mgumu ukatoa maji, kama aliwasafirisha Israeli jangwani wakila na kushiba na kuvaa wakawa na afya, anaweza pia kukuvusha wewe katika hayo magumu unayoyapitia kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye banda lako la mifugo. Cha msingi ni kuendelea kufanya kwa bidii mpaka umepata njia ya kutokea. Kuendelea kumsihi Mungu kwamba naomba unionyeshe mwelekeo katika mapito haya ninayoyapitia, nijue nini ninachotakiwa kufanya ili matunda yazaliwe. Na hivi ndivyo utakavyoiona baraka ya Mungu ikisimama pamoja nawe. Nikusihi sana usivunjike moyo wala kukata tamaa ndani yako, bali ujitie nguvu na bidii kila wakati. Endelea kufanya kwa bidii mpaka umeona matokeo yametokea. Kama punda mwitu wanaweza kwenda kazini kwao na wakapata chakula jangwani, hapo ulipo pia Mungu anaweza kukuletea neema na fadhili za Bwana zinaweza kusimama nawe. Na tuombe. Bwana Yesu, ninaliadhimisha jina lako. Ninakutukuza na kukushukuru kwa ajili ya ndugu huyu, e Bwana. Asante kwa ajili ya kazi ambayo umempa. Ninaomba neema yako na fadhili zako ziwe pamoja naye. Magumu yoyote yainukapo kazini kwake, Bwana ukasimame pamoja naye, asivunjike moyo wala kukata tamaa, bali ukampe hekima, ukampe akili, ukampe maarifa, ukampe ujuzi wa kuweza kuvuka katika magumu hayo, kuzitatua changamoto zinazoinuka, aweze kupata chakula kutoka kwenye kazi yake, aweze kupata maji, mafuta na mavazi kutoka kwenye kazi yake, aweze kupata fedha kutoka kwenye kazi yake, akidhi mahitaji yaliyo nayo katika maisha yake. Neema yako iwe pamoja naye Bwana, usimwache akaangamia, usimwache akapotea, ukamtie nguvu. Mahali popote ambapo tayari alikwisha kukata tamaa, inua nafsi yake tena saa hii, ukamwezeshe na kumtegemeza kwa mkono wako. Airudie kazi yake kwa nguvu kwa jina la Yesu, na neema yako itembee pamoja naye. Amen. Ndugu yangu, Mungu akutunze, Mungu akubariki, na fadhili za Bwana ziwe juu yako.